Tuelekee hadi kaunti ya Kajiado, kwani familia moja katika kaunti ya Kajiado inaomba maafisa wa polisi kuingilia kati baada tu ya kutishiwa maisha na wapangaji katika eneo hilo. Wazee wa nyumba kumi wakiongozwa na Matayo Tikoyin wamesema kuwa hakuna aliye na idhini ya kutishia wengine na wanaokosesha amani wakazi basi watakamatwa.
Solomon Muriuki na mkewe Ann Nunga wametishiwa maisha na aliyekuwa mpangaji. Hii ni baada ya kumrusha katika nyumba alimokuwa anaishi. Wakazi wa eneo la Maili 9 Kajiado wanalilia maafisa wa polisi kuingilia kati na kuondoa wapangaji wanaosababisha hofu katika eneo hilo kwa kuwatishia maisha.
Kumekuwa na watu ambao wamekuwa wakitishia watu maisha hapa, na hawa ni wapangaji wengine. Hii nyumba ingine kuna wapangaji, na amekuwa akilete ile matisho ya kwamba hawa wasipohama kwa hii hoteli, huyu Solomon pamoja na mke wake atawaua. Na niliposikia hiyo kwamba anawatishia maisha ya kuwaua, mimi kama mzee wa kijiji na pia kama mkaaji wa hapa Maili 9, unajua katika sheria ya nchi ya Kenya hakuna mtu hana ruhusa ya kukaa mahali yoyote. These are a democratic country. Rais wetu the Hustler Dr. William Samoei Ruto ametuambia kila mtu aanze maisha ya chini kidogo. Mi naona mama kama huyu ambaye anajipikia mandazi yake hapa aweze kuuzia watoto yake ama kulipia watoto yake school fees, na mtu kama huyu akija kutishia maisha kwamba atahama kwenda Nakuru. Hakuna mambo ya Nakuru. Hii ni Kenya, Maili 9 ni Kenya, Namanga ni Kenya na Kajiado County ni Kenya. Nimeripoti. Ile kwa hili kitu imenifanya nimhamishe hapa ni kwa sababu ya hiyo killing threats.
Wazee wa nyumba kumi wakiongozwa na Matayo Tikoyin wamewaonya wanaotumia vitisho kukoma, kwani yeyote ana uhuru wa kuishi popote atakapo.
Yaani mimi sasa kuna barabara sasa hata nimebadilisha, siwezi pita kwa sababu yao. Na nilienda nikaandikisha ombi, nikaambiwa hiyo ombi tu iko na mke wangu inatosha kuchukulia wao hatua. Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba, na tulipoenda kuchukua hiyo ombi yao, ombi yetu haijashughulikiwa hata siku moja, lakini wao wakakuja kesho yake wakachukua ombi yao na already wamesaa enda kuchukua koti ya Nairobi ikuje kuchukua hatua kwa sababu yetu.
Wakazi wa Kajiado hivyo basi wamewaomba maafisa wa polisi kuingilia kati na kuhakikisha kuwa usalama umedumishwa eneo hilo.
Hakuna mtu tahama hapa, hata kama ni kabila ingine. Hakuna mtu tahama. Kila mtu anakuja kutafutia watoto na kila mtu atakaa mahali anakaa kutafutia watoto yake. Lakini hakuna kitu, hakuna mtu anaweza kuhamisha mwingine kwa sababu hapa ni Kenya na kila mtu yuko na haki.
Mariam Bashir, Runinga Ebru.